Na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi yule ambaye atakayemcha kumrahisishia mambo yake ya duniani na akhira. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia wepesi katika jambo lake au katika mambo yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea wepesi. Yawezekana uhakika wa ugumu wa lile jambo ukabaki, yawezekana ule ugumu wa kitu ambacho kinachokusibu mja wa Allah ukaendelea kuonekana kwenye macho ya watu, ukaendelea kuonekana ule ugumu, lakini Allah akakuwekea wepesi kwa kukupa moyo wa kuyabeba yale mazito. Allah akakuwekea wepesi kwa kukupa uwezo wa kuwa na subra kwenye yale mazito. Kuwekewa wepesi katika mazito, kuwekewa wepesi katika mambo yako, sio tu kuondolewa lile jambo, hapana. Allah akikupa moyo wa kuyadhibiti yale mambo, akikupa moyo wa kuyabeba yale mambo, hii pia ni wepesi ambao umewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanafikiri ya kuwa Allah ameiweka ahadi ya kuwawekea wepesi wacha Mungu kwenye mambo yao, kwenye mazito, kwenye mitihani. Wanadhani ya kuwa ni kuondolewa tu ule mtihani. Hapana, kwa sababu hata nyie wenyewe mnayaona kwenye macho yenu. Kuna mtu ambaye ni mcha Mungu anapatwa na shida, anapatwa na mazito, na bado anaendelea kupatwa nayo, anazidi kumwomba Allah. Allah bado anamwacha katika yale mazito, Allah bado anamjaribu kwa ile mitihani ambayo mnamuona yuko nayo. Sasa Allah anamwekea wepesi vipi mcha Mungu? Allah anamwekea wepesi kwa kumpa moyo na subra ya kuyabeba yale mambo. Na ndio maana mtihani kwa mcha Mungu na shida kwa asiyekuwa mcha Mungu ni mambo mawili tofauti. Ndio utamkuta yule ambaye asiyekuwa mcha Mungu akipatwa na janga hana subra, Allah amemnyima moyo wa subra, anawahi kwa washirikina, anakwenda kumkufuru Allah, anafanya mambo yasiyowezekana kwa ajili ya shida ambazo anazozipitia ndani yake. Lakini wewe mcha Mungu ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwekea wepesi, ima kwa kuondoa lile tatizo au kwa kuliacha lile tatizo, alafu akakupa moyo wa kulibeba lile tatizo. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wacha Mungu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min, nastaajabu mimi kuona hali ya mwaminifu, hali ya mwaminifu. Mtume anasema inna amrahu kullahu lahu khair. Mtume anasema hakika kila jambo kwa mwaminifu ni khairi, kila jambo kwa mwaminifu ni kheri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema in asabathu dharra'u sabara, pindi ambapo mwaminifu anapokutwa na